Mwambie jirani yako, dharau hiyo aibu, endelea na mchakato. Mwambie jirani, dharau hiyo aibu, endelea na mchakato. Na naomba nianze kwa kusema asubuhi ya leo, hakunaga matokeo pasipo mchakato, na hakunaga mchakato pasipo matokeo. There's no result without a process, and there's no process without a result. Hakunaga mchakato usio na matokeo. Hata wale wanaotwangaga maji kwenye kinu kuna matokeo. Hakunaga mchakato usio na matokeo. Every process leads you to a product. If you follow the process, you end up with a product. Ukifuata mchakato, utaishia kwenye matokeo. Fuata mchakato mpendwa. Dharau aibu. Na kwenye kila mchakato kuna aibu ambazo unatakiwa upambane nazo. Moja ya aibu ni muda unaenda na uoni kitu fulani ambacho ulikitamani. Nimegundua moja ya vita kubwa ambazo tunapitia maishani ni kuona ndoto zetu hazitimii. Yes. Kwa sababu Mungu hatakuonyeshaga mchakato. Atakuonyesha tu ndoto. Atakuonyesha tu ndoto. Na wewe kwa sababu hujaonyeshwa mchakato, utaangalia tu ndoto. Na then utakapopita kwenye mchakato utadhani kwamba ndoto yako haitimii. Sikiliza mpendo, kila mchakato unakupeleka hatua moja kwenda mahali fulani. Every process, kila hatua inakupeleka mahali fulani. Kuna wakati ambapo unakaa unajiwaza kwamba zile ndoto nilizoona kweli zitatimia kwa umri huu sasa, kwa mazingira haya, kwa upinzani huu, hivi ile ndoto nitaiona? Sikiliza mpendwa, kama utadharau hiyo aibu, kama utadharau hayo mawazo, kama utaamua kushikilia hiyo ndoto lazima itimie. Kila mtu mkuu alisha kupitia kipindi cha kuwaza, hivi ndoto yangu itatimia? Hivi ndoto yangu itatimia? Utasemaje kwa habari ya Musa? Amejiona kama mwokozi wa nchi, mwokozi wa taifa, lakini 40 years amemkimbia Farao na yuko jangwani. Mwokozi amegeuka kuwa ni mchungaji. 40 years, namaanisha miaka 40. Hii miaka 40, sikiliza mpendwa, miaka 40 ya zamani ni sawa na miaka 40 ya sasa. Usidhani kwamba miaka 40 ya zamani ilikuwa ni miezi miwili au mwezi mmoja. Kwamba miaka 40 maana yake ni kuanzia mwezi wa kwanza mpaka wa 12, then kama miaka mitatu nafikiri. No, miaka 40 maana yake ni miezi 12 mara 40. Yuko jangwani. Na wewe hapo umeokoka na miaka mitatu tu au miwili au mmoja, wengine una miezi kadhaa, umeshaanza kukata tamaa. Sikiza mpendwa, jangwani ilikuwa ni process, ilikuwa ni mchakato wa kumtengeneza Musa na kumrudisha tena Misri. Sometimes you are passing through deserts. Kuna kipindi unapita katika majira ya jangwa. Nimekuja kukwambia mpendwa, ilo jangwa ni kwa ajili ya kukutengeneza. Ilo jangwa ni kwa ajili ya kukuunda. Ilo jangwa ni kwa ajili ya kukufunda. Ilo jangwa ni kwa ajili ya kukuimarisha. I tell you, 40 years, miaka 40. Na alipowatoa wana wa Israeli Misri pia. Safari ya kutoka Misri mpaka Kanaani ilikuwa ni wakitembea kilomita 5 kwa siku, walikuwa wanatembea siku 40, 40 days, miaka 40. Siku 40 zikageuka kuwa ni miaka 40. Musa alitengenezwa kwa miaka 40. Nao pia walitengenezwa kwa miaka 40 ili kuingia nchi ya ahadi. 40 years. Yesu naye akaenda mlimani for 40 days kwenda kujitengeneza. There's no product without a process. Hakunaga matokeo yasiyo na mchakato. Mwambie jirani yako tena, adharau hiyo aibu, endelea na mchakato. Mwambie tena jirani yako, dharau hiyo aibu, endelea na mchakato. Waebrania sura ya 12 mstari wa 2 anasema tukimtazama Yesu ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba. Lazima ujue na kuelekea.
Ukijua na kuelekea, chochote kinachokuja mbele yako unaweza kukidharau. Chochote kinachokuja mbele yako kukushusha moyo unaweza kukidharau. Asema akijua, asema kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake alistahimili msalaba. Alistahimili msalaba. Bwana Yesu asifiwe. Ibrahimu naye baada ya kuahidiwa, asema kama ilivyoandikwa Rumi sura 4 mstari 17, nimekuweka kuwa baba wa mataifa mengi mbele zake yeye aliyemwamini, yani Mungu ambaye huwahuisha wafu, ayatajaye yasiyokuwako kana kwamba amekuwako. Naye aliamini kwa kutarajia yasiyoweza kutarajiwa. Mtu fulani anasema amen. Aliweza kutarajia yasiyoweza kutarajia. That is the process now. Aliweza kutarajia yasiyoweza kutarajiwa ili apate kuwa baba wa mataifa mengi. Kumbe ili awe baba wa mataifa mengi lazima ajifunze kutarajia yasiyoweza kutarajiwa. Na Mungu anasema namjua Ibrahimu. Ninamjua Ibrahimu. Namjua Ibrahimu kwamba atawafunza watoto wake, atawatengeneza wanawe, atawafunza namna kutarajia yasiyoweza kutarajiwa. Anasema ili awe baba wa mataifa mengi alitarajia yasiyoweza kutarajiwa, yasiyoweza kutarajiwa, yasiyoweza kutarajiwa, ili awe baba wa mataifa mengi, kama ilivyonenwa, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Angalia mstari wa 19, asema yeye asiyekuwa dhaifu wa imani. Kusoma tafsiri ya Kiingereza anasema kwamba hakufikiri hali ya mwili wake uliokuwa umekwisha kufa, akiwa amekwisha kupata umri wa kama miaka 100, na wala hakufikiri tena mara mbili wa hali ya kufa kwa tumbo lake Sara. Angalia mstari wa 20, kama na Biblia inasema kama 1 1 2 3. Lakini akiona ahadi ya Mungu hakusitasita kwa kutoamini, bali alitiwa nguvu kwa imani akimtukuza Mungu. 21, huku akijua hakika ya kuwa Mungu aweza kufanya yale aliyoahidi. Mstari wa 22 asema kwa hiyo kwa tendo hilo ilihesabiwa kwake kuwa ni haki. Alijua kwamba Mungu aweza. Mungu aweza. Hata kipindi amejaribiwa kwamba amtoe Isaka, alijua kwamba Mungu aweza. Kama aliweza kunipatia mtoto kipindi nikiwa mzee, hata kama akimuua anaweza akanipatia mtoto kutoka kwenye majivu, na anaweza akanirudishia Isaka kutoka kwenye majivu. Sikiza mpendwa, why, kwa nini tumekuwa na mashaka mengi na Mungu? Kwa sababu hatujui kwamba anaweza. Akiona ahadi ya Bwana hakusitasita kwa kutoamini, alidharau aibu. Kikongwe na miaka 100, Sara na miaka 99, unaanzaje kuelezea kwamba mimi nitapata mtoto? Sikiza mpendwa, wazee wa zamani ni sawa na wazee wa sasa hivi. Usiseme kwamba kipindi kile mzee wa zamani alikuwa ana umri kama Pastor Charles. Alikuwa mzee, tumbo limekufa, maandiko yanatueleza. Lakini pamoja na hivyo, yeye aliona ahadi ya Mungu. Aliona Mungu anachozungumza. Aliona huu mchakato. Mungu amemwambia ukitaka kuwa baba mataifa mengi, kazi yako ni kuamini. Amini asiweza kuaminika. Tarajia asiweza kutarajiwa. Sikiza mpendwa, ukitaka kuwa tofauti na watu wa familia, watu wa ukoo wako, anza kuamini wanayoyaogopa. Mtu fulani sema amen. Anza kutarajia yale wasioweza kutarajia. Nabii anaweza kutoka Nazareti, twende tukaone. Anza kutarajia. Now, nicho kufahamu kwa habari ya aibu. Now, namba 3, aibu ikikimbiwa, yani isipotumiwa wakati wa mchakato, huhamia upande wa matokeo. Kuna aibu ya mchakato na kuna aibu ya matokeo. Aibu ikiwa dodged wakati wa mchakato, itaibuka wakati wa matokeo. Watu walioikimbia aibu wakati wa mchakato watakumbana nayo kwenye wakati wa matokeo. Jamaa hawakuona aibu kuchota maji na kumpelekea mkuu wa meza, na hawakuaibishwa na ile kundi la watu, walikataa kuaibika. Beba maji, Chota maji, pelekea mkuu wa meza. Wakaambiwa chochote atakachoambiwa jamaa fanyeni. Aibu iliyokimbiwa wakati wa mchakato itaibuka wakati wa matokeo. Usikimbie fedheha, idharau. Na neno kuidharau aibu maana yake kupambana na aibu. Naposema kuidharau aibu haina maana kwamba unaiona inakuja kisha unakata kona. No, kuidharau aibu maana yake ni kwamba hiyo aibu unahakikisha kwamba unaifedhesha, unaiaibisha. Hiyo aibu unahakikisha kwamba haina madhara kwenye maisha yako, unaichukulia kama kitu kisichokuwa. Ukikimbia aibu wakati wa mchakato, hiyo aibu inahamia wakati wa matokeo. Ukikimbia, imagine mtu ana miaka 30 na hajasoma, hajafika form 4, afu anaona aibu kurudi kusoma. Do you know what? Atakutana kwenye matokeo. Lakini mtu ambaye hajisikii aibu kwamba mimi pamoja na umri wangu naenda shule, pamoja na umri wangu naenda shule. Tulikuwa tunakumbushana mimi na mama last time kwa habari ya ndugu yetu mmoja, lakini baada ya kuokoka babaka kiroho akamwambia rudi shule. Nilikufundisha naamini wakati wa mkesha kwamba babako kiroho anaweza kukufanyia maamuzi, anaweza kukuamulia, anaweza kukuamulia, na akamwambia rudi shule. Dada mtu mzima akaamua kuvaa uniform za St. Anton na kwenda shule, na cha kushangaza akaanza kuperform. Form 4 akamaliza, akafaulu, akaenda A level, form 6 akapata division 2, akaenda chuo kikuu. Kwa nini? Alidharau aibu ya mchakato. Time itakuja utagundua kwamba aibu ya kwenye matokeo ni ngumu sana kuimeza kuliko aibu ya kwenye mchakato. Ikubali aibu ya kwenye mchakato ili kwamba ukwepe aibu ya kwenye matokeo. Anza sasa. Begin now. Anza sasa. Wenzio ambao wana viwanda vya viatu leo walianza kuwa na shoe shine mahali fulani. Aibu ya mchakato ni ndogo kuliko aibu ya matokeo. Kubali kuaibika kwenye mchakato ili uweze kupata matokeo mazuri kwenye matokeo, ili uweze kukwepa fedhea ya kwenye matokeo. Sema, Baba, nipatie neema kuanzia leo ya kushinda aibu ya kwenye mchakato, ya kushinda aibu ya kwenye mchakato katika jina la Yesu.
Shinda aibu kwenye mchakato. Kushinda aibu ya kwenye mchakato.
Simama kwa miguu yako tafadhali. Aibu ya kwenye mchakato inadanganyisha, ni ya uongo. Aibu ya kwenye mchakato itakudanganya kwamba unaweza ukapata tu matokeo bila hata kufanya hili, lakini ukikubali kuaibika wakati wa mchakato utapata matokeo mazuri, utakwepa aibu wakati wa matokeo. Somebody lift up your voice and begin to pray. Mandos kata. Lift up your voice, pray.
Arakosteli la lila lamando telekoprala.
Baba, katika jina la Yesu nitashinda aibu kwenye mchakato, nitashinda aibu kwenye mchakato, ninashinda aibu kwenye mchakato.
Katika jina la Yesu nitashinda aibu ya kwenye mchakato. Nitaishinda aibu ya kwenye mchakato. Nitaishinda aibu ya kwenye mchakato.
Rangandaske ramandoskata
Katika jina la Yesu Kristo
Ninashinda aibu ya kwenye mchakato,
rinda barakata
nitaishinda aibu ya kwenye mchakato.
ninashinda aibu ya kwenye mchakato katika
shandagodosakata
Nitaishinda aibu ya kwenye mchakato
jina la Yesu.
randaskatalia
katika jina la uwezo
Ninaishinda fedheha ya mchakato,
dindoskatalande gediga dalaba
wa Yesu Kristo.
naishinda fedheha ya kwenye mchakato katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la uwezo wa Yesu Kristo
mapapalande susuparadia
Ropoko rabaseketea,
nitaishinda aibu ya kwenye mchakato.
linda barasu
rapoko
Nitaishinda aibu ya
supalakata
rabasekete karababa, rapako
kwenye mchakato katika jina la
landimrusa kita dalindo
rabasekete,
uwezo wa
sukata
repoko robozika,
Yesu Kristo. Katika jina la uwezo wa
jandipura sikata langa dusia.
rekeshatarabako korobosa,
Yesu Kristo. Katika jina la Yesu
Sante Bwana mabwana,
rekesheterebasa.
Kristo. Asante Bwana mabwana.
ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba.
Amen.